Siku ni 16 toka ulipoingia mwezi huu hapa wa pili. Leo hii Jumatano, mpenzi mtazamaji, karibu sana asubuhi hii na mapema nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee hichi kilichoandikwa katika magazeti yetu haya hapa. Mpenzi mtazamaji, leo hii Mwanaspoti ndio liko juu hapa, kama unavyoona Simba Mayele, staili ya Mayele hiyo, pa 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 cha. Haya, wanakwambia mtangoja sana. Mayele atupia, anakwambia ngoma 8 bora, posho zaongezwa maradufu. Show ya Simba Show ya Simba Ruvu ni balaa Dar es Salaam. Mo arudisha mzuka Simba pale. Maswali tata kifo cha Sonso. Pia anakwambia hapa Oscar anakwambia asamehewe Bernard Morrison. Gazeti hili la Mwanaspoti la michezo kama inavyoonekana hapo katika kurasa zake za mbele, Mayele staili. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Mwila alivyofunga ushahidi wa Jamhuri kesi ya kina Mbowe. Mikopo ya vikundi inavyopigwa chini, wabunge wacharuka wataka ifutwe, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Rais Samia atoa mwanga mkataba wa EPA. Mwarobaini mgogoro Ngorongoro watajwa. RPC Tabora aeleza jinsi mtuhumiwa alivyofariki akiwa pale mahabusu. Katika gazeti hili la Mwananchi kama linavyoonekana hapo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele. Katika kurasa za nyuma, Habari Leo wanakuambia waliofanya kazi sasa waliofanya kazi saa za ziada janga la COVID-19 kulipwa. Wanakuambia wakili adai hukumu ya Sabaya ni batili. Bunge lataka Tanzania iwe tegemeo kwa mafuta. Samia tutatengeneza chanjo ya corona. Bandari Dar es Salaam kuzidi kuboreshwa, itawale East Africa Community. Mke wa bilionea Msuya adai kuteswa akiri kosa. Anakwambia mchakato wa ajira karibia 7,000 za walimu umeanza sasa. Katika ukurasa wa nyuma ukiligeuza hili gazeti wanakuambia FIFA ya wafungia wachezaji Argentina. Katibu pale DRFA Makongoro wazikwa Dar es Salaam. Simba kuendeleza makali. Polisi ya tinga robo fainali FA. Serikali yafunga VAR viwanjani. Gazeti hili hapa la Nipashe, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Zitto Kabwe awaangukia waliokosa uongozi. Saa 56 hatima kesi ya Mbowe, kitendawili chateguliwa Ijumaa kama ana kesi ya kujibu. Mlalamikaji Boazi kutotoa ushahidi, Jamhuri yafunguka. Ukurasa wa pili unakuta vyema hii hapo habari, wanakuambia waliojitolea wakati wa corona sasa kulipwa posho, ajinyonga madai ya kusikia sauti ya marehemu mumewe, mamaye, sauti ya marehemu mama yake. Ukurasa wa nyuma wanakuambia uwanja wapewa jina la Sadio Mane pale Senegal, Morrison ndani Simba, Kanoute Sako nje. Ni wakati wa kivaa Ruvu Shooting leo kwenye kombe la FA. Pablo atoa sababu. Brazil Argentina kurudiana upya kombe, atoa siri penalty Aseki. Hili ni gazeti la Nipashe lilikuwa linatupasha hivyo. Moja kwa moja twende katika Jamvi la Habari, wanakuambia kongamano la wamachinga SACCOS rasmi kuzinduliwa na waziri mkuu. Mbivu mbichi kesi ya kina Mbowe Ijumaa. Upande wa mashtaka wafunga ushahidi na mashahidi 13 sasa mahakama kutamka kama anakuambia nawe ana kesi ya kujibu au la. Rais Samia aiomba EU kusaidia Tanzania kuzalisha chanjo. TANESCO yahitaji trilioni 2 kumaliza tatizo kukatika umeme. Bunge la taja kiini kupanda bei ya nishati pamoja na mafuta. Ukurasa wa 5 vema kabisa unaweza ukaikuta hii hapo habari katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma anasema Paula amefika muda waniitwe mama sasa. Anakwambia Pablo ajipanga kivingine mechi ya Ruvu Shooting. Anakwambia hapa Joan anakuambia Kasero asimulia namna wezi walivyovamia nyumbani kwake. Sawa, moja kwa moja tuende katika gazeti la Wamachinga. Hili wanakuambia waziri mkuu azindua Machinga SACCOS jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Samia kuwasaidia Wamachinga anakuambia kujiinua kiuchumi. Wawakilishi wa machinga anakuambia mikoa yote kuwasili jijini Dar es Salaam kuwawakilisha wenzao. Lengo na wazo lao la SACCOS kuwa la nchi nzima. Mwenyekiti wa SACCOS anakuambia awakaribisha viongozi wenzake wa kitaifa pamoja na mikoa. Hatima kesi ya kina Mbowe Ijumaa, Rais Samia hatua Ubelgiji ateta na rais wa EU. Huduma 10 za kibingwa zatolewa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Ukurasa wa nyuma mwana wa machinga wanakuambia Pablo Boko atawashangaza zaidi. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Raia Mwema. Hili hapo nakwambia kesi ya Mbowe, mashahidi 11 wayeyuka ni wa jamhuri, yumo kigogo wa polisi. Hatima ya Mbowe wenzake ni Ijumaa. Haponi mtu ni mgogoro wa Ngorongoro. ACT yaja na mapendekezo 5. Wakili wa Sabaya awasilisha hoja 14 mahakamani pale. Raia Mwema ili ukiligeuza mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma nakwambia katiba itatoa uhuru wa habari, dola inayonyakua kujilinda. Hapo anasema tuwaenzi wachezaji wetu. Enugu Rangers waliamini Sunday Manara ni Mbrazili. Nakwambia tuwaenzi wachezaji wetu, watu wa zamani, wachezaji wa zamani wale wanakwambia hii timu ya Enugu Rangers waliamini Sunday Manara ni Mbrazili, kumbe alikuwa ni Mtanzania tu. Daily News wanakwambia Tanzania years on COVID vaccine. Sawa sawa, wanakwambia Tanzania imejiingiza katika chanjo ya COVID. Pia tuna The Citizen wanakwambia hapa EPA trade negotiation set to resume, Samia confirms. Hili ni gazeti la The Citizen, mpenzi mtazamaji, na ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo Jumatano tarehe 16 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Mpenzi mtazamaji, Raia Mwema kama wanavyokuambia hapa, kesi ambayo mashahidi 11 wameyeyuka. Wa machinga, waziri mkuu kuzindua Machinga SACCOS jijini Dar es Salaam. Mbivu mbichi, kesi ya kina Mbowe Ijumaa hii ya kesho kutwa saa 56, hatima ya Mbowe Nipashe yao. Na Habari Leo, Samia tutatengeneza chanjo ya corona. Mchakato wa ajira kama 7,000 za walimu sasa umeanza. Mikopo ya vikundi inavyopigwa chini, wabunge wacharuka kutaka ifutwe kabisa, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Rais Samia atoa mwanga mkataba wa EPA. Michezo, mtangoja sana Mayele yatupia ngoma nane bora posho zaongezeka maradufu. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, upande wako wa kulia chini hapo kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi kweli bonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshafuatilia channel hii na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema 12 na alama basi magazeti yanakuwa yako hewani. Mpenzi mtazamaji, unasoma magazeti unakuwa umeshaelewa nini kinachoendelea katika nchi hii na unaendelea na mambo mengine. Asubuhi na mapema tu sisi tunakuwa tayari tushakuwekea magazeti kama hivi, mpenzi mtazamaji, katika chaneli yako hii hapa bora kabisa ya Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani. Nikutakia asubuhi njema